Karibu mpenzi mpendwa mtazamaji wa Busokelo TV. Mimi ni okay, kama ni mara ya kwanza unanisikia, mimi ni Omulangila, yaani mwana wa mfalme au Prince Katega wa pili. Watu wengi wanataka kuniita Dr. Prince Katega wa pili. That's me. Mimi ni mwanaharakati wa ukombozi wa fikra ya Mwafrika. Yaani kuchange mindset, namna yetu ya kufikiri. Kwa sababu wote tunafikiri kwa namna ambavyo mkoloni alitaka tufikiri. Kaacha ametutengenezea box, wote tunaogelea mle. Wote tuko hivi yani humu. Lakini there is more to know than what is in the circumference of your awareness. Kuna mambo mengi ya kujua kuliko katika ile elimu ulionayo. Leo naongelea habari ya sikukuu kubwa ya dunia ambayo imepita siku chache hivi, Pasaka. Je, wajua Pasaka ni nini? Watu wamesherekea na inakwenda kama siku tatu kabla, wanasema Ijumaa Kuu, Kuna Maundy Thursday, kuna Good Friday, kuna yeah, na Sunday, Easter Sunday na Easter Monday. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana, sherehe ya sikukuu ambayo ina siku nyingi sana za kusherekea, ni jambo kubwa. Kwa hivyo tunavyofundishwa makanisani na hata mashuleni, tunaambiwa ni sherehe ya ufufuko wa Bwana Yesu. Sasa I want to challenge you. Nataka mimi kazi yangu tunataka tuseme we need to ask questions and question the answers. Yaani unapouliza maswali na yale majibu lazima uyahoji. Kwa hiyo kuuliza Pasaka ni nini? Ufufuko wa Yesu. Sasa naanza. Mungu aliniandaa sana mimi mapema, hata mimi bila kujua. Akanipeleka mpaka seminari nikiwa darasa la 4. Mimi la 4 nilisoma seminari. Kaendelea mpaka sekondari huko. 5 years kwenye training. Kwa hiyo nikaa nasikia hivyo tu. Kutoka hapo baadaye nimeendelea mpaka nikaingia kwenye nilienda Catholic Charismatic Zanzibar, nilikuwa kiongozi, mwenyekiti. 93 nikaokoka kwenye kanisa la Full Salvation Church kiongozwa na Mtikila. Yeah, nikaendelea hata Uingereza, nimeenda kwenye Pentecostal churches huko mpaka nikaanzisha kanisa mimi Uingereza. Ya 2004 bado liko. Sema sasa hivi kwenda kanisani watu kule tena, unajua TV zimetawala. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba yani background, yani nimefanya hata Bible College mwaka mzima Coventry, Uingereza. Kwa hivyo nasema Mungu aliniandaa akijua nije nifanye kazi hii. Kwa hivyo I'm a Bible scholar. Kwa ninapoongea unaongea na mimi hapa sio kahisi kama nabahatisha. Neno Pasaka kwenye Biblia limeonekana kwa mara ya kwanza kwenye kitabu cha tunaita Agano la Kale, sura ya 12 Agano la Kale inaongelea Waisraeli ambao wanasema walikuwa Misri kama miaka 400, wanasema wako utumwani. Ingawaje mimi neno utumwani sikubali kwa sababu hawakubebwa, walienda wenyewe. Waliofanya utumwa ni sisi Afrika, tumebebwa na wazungu, lakini wale walikwenda kwa ajili ya njaa. Hilo ni somo lingine siku nyingine. Kwa hivyo baada ya kukaa kunasema kwenye mateso miaka 400, Mungu alivyowahurumia sana sasa, sema kilio chao kimenifikia, akafanya mpango wa kuwatoa. Mpango gani huo? Akasema namtuma, akamtuma Musa akamwambia waambie Wanaisraeli wakafanye tambiko. Ndio tunaita tambiko sisi kwa sasa, lakini kwao wanaita Pasaka, Passover. Wanaita Passover sacrifice. Wachinje kama ni kondoo, kama mbuzi, na wahakikishe kwamba hana blemish, yani hana kilema wala nini, na anawapa na age awe umri gani, na wamle namna gani, msimtokose, ni kuchoma na msisaze damu ile mkaipake kwenye miimo ya milango yenu. Na hivyo kwa sisi ambao tu tunajua kutambika, this is exactly tunachofanya. Ndio maana nasema hilo ndio tambiko. Kwa hiyo akasema mkifanya hivyo basi akija malaika yule, kila akiona kwenye damu pale iliko mwagika hataingia kuharibu. Na that is what happened, wakafanya, na hiyo ndio iliwatoa utumwani Misri. Kwa hivyo Passover sacrifice, ile Pasaka, lile tambiko ndio ibada yenye nguvu kuliko zote ambazo hata unafanya. Lakini sasa tunazuiwa tusifanye. Lakini Waislamu afadhali wanasema kuna idi ya kuchinja. Kuchinja ndio tambiko lenyewe jamani. Unajua neno tu linaleta ukakasi kwa sababu ya Kiswahili tu. Kwa hivyo na sasa Ukiendelea na somo lile, lisome kama unataka kujiaminisha. Mwisho mwisho karibu mstari wa 24 hivi. Sasa hapo ndio kuna jambo anasema, na uambie wakafanye hivi vizazi na vizazi, hata watoto wao wakiwauliza wawaeleze tunafanya nini. Sasa mwisho anamalizia anasema ni kwa amri ya milele, yani wafanye milele. Lakini huko anatuambia oh, hapana, kwa sababu Bwana Yesu ameshakuja, ameisha. Kwani Mungu hakujua Bwana Yesu atakuja? Lakini alisema milele. Pointi nyingine, Bwana Yesu mwenyewe amekula Pasaka. Akasema wanafunzi, tafuta mahali tutakapoenda kuila Pasaka. Kwa sababu alijua Yesu kwamba tumeila miaka yote, tumeamrishwa kula milele, kuchinja, yani mwaga ile damu na kufanya ibada. Wakafanya. Ile wanaita last supper. Na alisema hivi, alisema sitakula pamoja nanyi tena. Kwa sababu alijua kwamba yeye anaondoka mbinguni, lakini anajua wao wataendelea, sitakula pamoja nanyi, maana nyinyi mtakula peke yenu. Sasa kwa nini leo tunazuiwa? Niseme tunazuiwa. Kwa nini mnazuiwa? Maana mimi sizuiwi, mimi nafanya. Kwa nini leo mnazuiwa kufanya hiyo tambiko? Ndio Pasaka. Kwa hivyo kwa machache haya umeona kabisa kwamba Pasaka sio sherehe ya ufufuko, ni sherehe ya kukumbuka Waisraeli wanatoka Misri. Wewe Mwafrika, ukisoma kwenye inavyoendelea hapo, walisema lakini wageni msile nao. That means inaonyesha kama wageni hawatakiwi kuila hii, ni ya wale, kwa sababu mimi najua, mimi nafikiria outside the box, yeah? Niliwahi kufikiri kiukweli walikufa sana wa Misri, uzao wote wa kwanza mpaka na mifugo. Ina maana sisi kwa sababu ni Waafrika, unajua Misri ni Waafrika by the way, mimi nimeenda mara mbili. Leo hii tunaona kwenye sinema na kwenye mapicha, kwa sababu kuna Waarabu, wale ni wavamizi tu kama wazungu waliokuja Afrika Kusini, ya wenyeji wa Afrika wenyeji wa Misri ni Waafrika, wanaitwa Wakamau, jet black, yani kusema jet black, yani black nyeusi t. Sasa wale walikuwa na Afrika wenzetu, sawa. Kwa hivyo sisi Waafrika, mimi sasa siku hizi nikiona washerekea ile Pasaka, Passover, nakumbuka mauaji ya halaiki ya Waafrika. Sababu walikufa, wanasema walikufa kizazi, ile kizazi cha kwanza, na walivyokuwa wanafuata Musa akapasua maji wakapita. Baada ya wao kuvuka, waliokuweko wote jeshi la Farao wakafa. Kwa hiyo sisi sana sana tukumbuke maumivu. Yaani mimi nakumbuka maumivu ya Waafrika wenzangu waliokufa. Ya. Kwa hivyo hili jambo, kama una Biblia yako, nimekwambia Agano la Kale ni Kutoka. Kinaitwa kitabu cha Kutoka au chapter ya Kutoka. Sura ya 12 yote inakwenda hivi. Kwa hiyo hiyo ndio Pasaka. Kwa hiyo kama unasherehekea wewe unakumbuka kwamba hapa nakumbuka na mauaji ya Waafrika wenzetu, mauaji ya halaiki waliokufa majini na waliokufa kwa wale uzao wa kwanza. Kwa hiyo haya mambo lazima tuyafikirie. Na pia tufikirie kwanza, hivi kwa nini walikufa hawa Waafrika? Ni kwa sababu Farao, siku hizi watu wote hata Waarabu wanamuita Firauni. Farao kwanza sio mtu mmoja, Farao ni neno cheo tu. Sasa Farao yeye moyo wake ulikuwa ni mlaini, anampenda Mungu sana. Na sisi tuna ushahidi, ukienda yeye alikuwa anaongoza, yani Mungu anapita kwa mfalme kama ambavyo alikuwa anapita kwa mfalme Daudi, mfalme Suleiman, alikuwa anapita kwa mfalme Farao. Sasa Mungu, yani tuitafakari tu kwa uhuru, kwa sababu thinking ni kazi ya brain. Kwa hiyo Mungu ametupa brains ili to think, yeah? Kazi yake ni kuthink na to think critically. Sasa sio kuthink kwenye ndani ya box. Hebu fikiria inakuwaje Mungu anasema nenda Musa, nenda kwa Farao mwambie waruhusu watu wangu waende. Sasa Farao, Mungu amemwambia Musa nenda ukamwambie Farao aruhusu watu wangu waende, yani waende jangwani kuniabudu. Halafu kabla Musa hajafika wanasema Mungu akaufanya moyo wa Farao uwe mgumu. Think about that. Ina maana alijua Farao moyo wake ni laini, akisikia kwamba Mungu kasema anawaruhusu waende. Kwa hiyo Mungu inaonyesha inavyosomeka yani kwamba hakutaka watu waondoke bila kuwachapa wa Misri. Does that sound right kwako? Yeah? Kwa hiyo Farao moyo wake ulikuwa laini. Na ngoja sasa ni okay, sio kama nahama kwenye swala la Pasaka, lakini Farao ni muhimu sana tuongelee kwa sababu Pasaka na Farao ilihusiana sana. Yeah? Kwa sababu mpaka mwanae wa kwanza alikufa. Yeah? Nataka kabla sijatoka kwenye Pasaka nikuchomekea hapo kama mstari kwamba nimesema kwamba Bwana Yesu mwenyewe aliila Pasaka kabla hajateswa. Kwa hiyo hawezi kuwa alikuwa anasherehekea ufufuko. Kwa hiyo waliopanga hivi sawa, iendelee, lakini nataka wewe ujue. Kwa Kwamba actually Pasaka kama unataka kusherehekea na Bwana Yesu, na yeye aliila Pasaka, kwa hiyo na wewe unapokula Pasaka ukumbuke kinachosherekewa ni mauaji ya Misri na ni ukombozi kwa Waisraeli. Sasa tuendelee na Farao. Farao, mimi nataka nimtetee sana Farao kwa sababu nimetembea Misri, nimesoma majina yao akina Akhenaton, akina Khufu, akina Zoja, wako wengi wa Farao tunajua majina yao na wametawala mwaka gani. Kitu tunasikia Farao, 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 Farao. Kwa hiyo Farao lazima nayo nataka nikufungue. Kwanza umuone kwamba ni mtawala wa Kiafrika, ni watawala wa Kiafrika waliokuwa wanatawala Misri, wanampenda Mungu sana. Ya? Na miili yao haijaoza. Walio wengi ambao tumeona London, British Museum, mimi nimeenda zaidi ya mara 10, 11. Tuna miili zaidi ya 10 pale. Iko intact, haijaganda na haijaoza. Unajua ni kwa nini walikuwa wanaiweka hivyo? Walikuwa wanaamini katika ufufuko, resurrection. Wakasema okay, sisi tunakufa. Tukifufuka basi labda tutapewa miili mipya, lakini angalau Farao mwili wake haukute, Mungu aweke roho tu. Kwa hiyo wanaamini katika ufufuko. Kwa hiyo msiwaone kama ni watu wa kupotezea. Sasa nataka ni prove kwamba sio Farao huyo tu alikuwa na moyo laini. Nataka nikwambie tu Farao yule aliyekutana na Ibrahim. Sitakupa mistari hapa, lakini hizi ni stories zile ambazo ni popular kwamba Sara na Ibrahim wakaenda Misri baada ya kupigwa na njaa. Wakaenda Misri. Ibrahim akasema, wewe ulivyo mrembo, wakikuona watu wa Misri wakajua wewe ni mke wangu, watakuua, wataniua ili wakuchukue. Which wasn't right. Na kweli wakamwambia kuna mrembo kaja, huyo Farao huyo ambaye hatuambiwi jina, akamchukua Sara, akalipa mahari kwa Musa, kwa Ibrahim, ambalo nalo jambo unaweza kumuuza mkeo kweli ukapokea mahari. Okay. Ndio ni point naenda kuchomekea. Yaani tuanze kuyawaza haya mambo, sio yameandikwa. Lakini point yangu ni kwamba baada ya Sara kuingia nyumbani kwa Farao, kwenye palace, Farao kabla hajalala naye, Mungu akamletea ujumbe. Akasema, no, don't do this. Wewe mtumishi wangu, of course hawaandiki mtumishi wangu, lakini sasa kama anaongea naye sema sitaki ujinajisi, huyu ni mke wa mtu. Wow. Kwa hivyo nataka nione kwamba Farao huyo naye alikuwa anaongea na Mungu direct. Alafu useme Firauni sijui ni shetani. Unaona? Na kweli akati, imagine ushalipa mahali. Tungekuwa sisi kwa kawaida kusema basi angalau nifanye naye mara moja tu, alafu unaona? Akasema basi kama ni Mungu anasema. Kwa hiyo anasikia sauti ya Mungu. Na akamwacha tena akasema umenifanya nini wewe Musa Ibrahim? Chukua na mahali nenda nayo, wakaondoka. Kwa hiyo nataka uone kwamba mafarao, nakupa na farao mwingine ni yule aliyekutana na Yusufu. Ni story mnaijua, sina haja kukupa mstari. Farao akaongea na Mungu huyo. Akaota usingizini. Mungu anamueleza mambo, sijui vichwa saba, sijui vitu nini saba. Alivyoamka akasema jamani, watumishi wangu ana watu wale wanaojua kutafsiri ndoto, manabii wake. Wakashindwa. Sio kushindwa, kila waki-interpret anasema a. Sababu Yesu anajua, anaona message aliyosikia. Akaletwa Yusufu yule Mwisraeli ambaye alikuwa gerezani, akasema bwana huyu anajua. Alipokuja akasema kutakuwa na shibe miaka 7, alafu kutakuwa na njaa miaka 7. Kwa hiyo akasema okay. Kwa hiyo tujenge maghala. Wakajenga maghala. Sasa anamsikia sauti ya Mungu kwa ndoto, alafu mimi nampotezea. Kwa hivyo Farao ni title ya mfalme, na wafalme hao wa Misri walikuwa wanamjua Mungu. Nimekupa hizo snapshots uone. Kwa hivyo tukiwa tunasoma maandiko alafu tunasikiliza mafundisho, tujiongeze. Mheshimiwa JK anasema ya kupewa ongeza na ya kwako mwenyewe. Yeah. Kwa hivyo tunaposikia leo tuko na Hangaya Samia Suluhu Hassan. Yani queen huyu, queen ambaye ni queen wa mkuu wa ma queen na ma kings ambao unaita machifu nyinyi, muone kwamba ni jambo sahihi. Nchi watu wanaongozwa na mfalme na malkia. Kwa hiyo mimi tendo nimelifurahia sana. Big up mama, kuonekana umechukua manto hiyo. Ni vizuri sisi wote, ilivyokuwa Tanganyika mpaka tunasema Tanzania ilikuwa na family na nini kingdoms. Ndio maana hata mimi nina shirika langu linaitwa UnitedKingdomsofAfrica. Yeah. Kwa hivyo ni muhimu sana kuwa na mfalme. Kwa hiyo nafurahi kwamba Tanzania sasa inaongozwa na malkia ambaye ndio mfalme wa kike. Farao wetu huyu. Kwa hiyo asante sana kwa kumsikiliza, endelea kufuatilia vipindi vyetu, ya, na mambo haya tutaendelea kuyachambua katika Busekelo TV.